Dhati hapa kumpata mratibu wa klabu hiyo ya Simba Abasi Ali kuhusiana na maandalizi kuelekea mchezo huu mkubwa kwelikweli nchini Tanzania na barani Afrika.
Hali ikoje? Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu sisi kwetu kunaelekea vizuri baada ya kumaliza Simba Day, kwa maana sasa tumezindua rasmi msimu wetu kama ilivyokuwa ada na kawaida. Hali yetu inaendelea vizuri na kikosi kiko kambini tayari kwa kuendelea kwenye mchezo unaofuata, kwa maana ngao ya hisani. Lakini kama unavyofahamu, baada ya ngao ya hisani tu immediately ligi inakuwa imeanza. Baada siku mbili tu baada ya kucheza ngao ya hisani tuna mchezo wa ligi kule Musoma, lakini baada ya kucheza mchezo huo siku mbili zijazo tuna mchezo wa ligi kule Dodoma pia. Kwa hiyo utaona jinsi gani vitu viko kwa haraka haraka na viko karibu. Kwa hiyo maandalizi ya hivyo vitu vyote viwili vitatu vinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo baada ya kumaliza mchezo wetu, timu vijana imeingia kambini, wanaendelea na mazoezi kufanya marekebisho kwenye yale makosa ambayo wa bench ya ufundi kwa maana walimu wameona mjitokeza katika mchezo wa TP Mazembe, ili kuhakikisha kwamba katika ngao ya hisani tunakwenda tukiwa bora zaidi ya juzi, na ikiwezekana na ikimpendeza Mwenyezi Mungu tuweze kupata matokeo kama ilivyokuwa ada yetu, kwa sababu kama unaofahamu ngao ya hisani sisi ni mali yetu.
Na mali yenu kivipi hapo? Maanake mnakutana na wananchi ambao wamejeruhiwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku wachezaji wao tegemeo nao pia wakiwemo katika mchezo huo. Basi
Kimsingi nasema mali yetu kwa sababu si wewe ufahamu kwamba sisi tushachukua hiyo mara nne mfululizo. Sasa kuna swali lingine zaidi ya kwa mali yetu.
Sasa mali yenu kivipi ikiwa huu ni msimu mwingine ya basi?
Hata mpaka tunafika mara nne kuwa msimu mmoja, kila msimu tulikuwa tunachukua, kila msimu tulikuwa tunachukua mpaka zimefika hivi. Kwa hiyo na msimu huu tunaenda kuchukua tena, ndio maana tunakwambia hiyo ni mali yetu. Kwa hiyo hatuwezi kuiacha. Kwa hiyo kikosi kiko kambini kufanya marekebisho katika makosa yale ambayo yameonekana katika mechi hizi za kirafiki, kwa sababu sio mechi ya TP Mazembe peke yake yenye makosa. Hata hizo mechi ambazo tulikuwa tunacheza Morocco, Arusha zilikuwa na makosa. Kwa hiyo mwalimu amekwenda ni mfululizo kurekebisha kuelekea kwenye sasa kwenye target yetu kwamba kutetea vikombe vyetu vyote tulivyokuwa navyo, lakini kama ilivyo ada kwamba tuhakikishe kwamba tunavuka kwenye round ambayo tuliishia kwenye klabu ya bingwa, tufike juu zaidi ya pale.
Na hakuna mchezaji yoyote ambaye alipata majeraha katika mchezo wa Simba Day, wote wako fiti. Pengine wana Simba wanataka kufahamu hili.
Hilo ndio linalofurahisha zaidi, lakini ndio swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tumecheza mchezo ule na sio ule tu, hata hiyo mingine ambayo tumecheza nyuma kabla Simba Day, hapana mchezaji yote ambaye aliweza kupata majeraha. Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kuanza ligi na tunaenda kuanza msimu tukiwa na kikosi chote na wachezaji wote. Kwa hiyo utaangalia jinsi gani walimu watakuwa na uwanda mpana wa kuchagua wachezaji wa kuweza kuwatumia ili kuweza kuhakikisha anawapa furaha wana Simba.
Haya, Abasi Ali, mratibu wa wekundu wa Msimbazi Simba, kijinasibu hapo kwamba ngao ya jamii ni mali yao mara nne mfululizo, mali yao mara nne mfululizo wamechukua, na safari hii pia wanataraji kuchukua, au niseme wanachukua tena kwa mujibu wake.
Mali yao. Twende na neno, twende na neno mali yao. Twende na neno mali yao.
Unajua mtu akisema kitu ni mali yangu, yani anakimiliki.
Nini Simba wanajinasibu?
Neno zito hili.
Wachambuzi, nini Simba wanajinasibu?
Wanajinasibu kwa sababu wanafanya vizuri na wamechukua mara nne, maana yake lile liko. Kwa hiyo kama ni TFF Bodi Ligi bidi watengeneze lingine walilete. Kwa hiyo hiyo lazima wajinasibu, lakini pia timu wanayo ya kucompete, na ukiangalia maingizo mapya hasa kwenye kikosi ambacho mechi tulishuhudia ni moja tuna mpaka sasa, na unaona kabisa pale nyuma Mwalimu Gomez hajapaharibu, na nimpe credit kwanza hapo, kwa sababu ukiangalia Wawa, ukimwangalia Onyango, wale watu mpaka uje uwatoe, umtoe mmoja wapo, ufanye kazi ya maana, ufanye kazi kubwa kuwatoa wale.
Yes. Ni shughuli. Wanajituma sana.
Wamesha cement ile nafasi. Ukimwangalia Lwanga amesha cement ile nafasi. Kwa hiyo uko wengine sasa mpambane kutafuta namba. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini bado kuna kitu kiwa kuna misi kwenye mechi moja, lakini uwezo ukahukumu kwa mechi moja. Baada ya mechi nyingi kuna muunganiko utapatikana mzuri, na nadhani Simba watarudi katika shape yao, kwa sababu wachezaji waliowasajili msimu huu sio wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri, wana talenti, ukiangalia wana uwezo wa kukaa na mipira, wanaweza kupiga pasi. Kwa hiyo vinabakia ni vitu vya mwalimu kuwafanya wacheze vile ambavyo mwalimu anataka. Kwa hiyo Simba bado haijabadilika. Simba ni ile ile, na ushindani ambao tutaenda kuutoa kwenye mechi za kimataifa, kwenye mechi za ligi, na tutaona kuanzia mechi ya tarehe 25 Nadhani utakuwa ni upinzani mzuri, ila uzuri tu Yanga wana watu wazuri, Simba na watu wazuri. Sisi ambao tunakaa tunaangalia ndio tunasubiri burudani ambayo tutaipata.
Sawa, wakati haya yakiendelea, twendeni tukawekeze Kigamboni Buyuni City. Viwanja vipo huko, kama ni vya kibiashara unahitaji.